Hello watu wangu, watu wa nguvu, habari ya asubuhi. Mimi niko mzima kabisa, nashukuru Mungu nimeamka, na pia natumai wewe mahali upo umeamka na umzima kabisa. Sasa mimi kwanza jana nimesikia vibaya sana, maana nilikuwa nangojea Chorea aingie ndani nimuone Chorea ndio huyu. Hey! Lakini nilipoangalia nikapata sio Chorea, nikasikia kuwa disappointed kidogo, lakini I know Chorea chake kimotoni, aendi mbali. That is why I'm telling you, Chorea will die soon. Maana dalili ya mvua ni mawingu, na yote haya tusayaona, na kiukweli ni kuwa Chorea will die soon. Najua wengi hamjanielewa. Sikiliza ili niweze kukuelezea, uweze kuelewa ni kwa nini ninasema Chorea will die soon. Na kabla hatujaanza, jameni, like hii video, uweze kusubscribe yule hajasubscribe, tuweze kusongea mbele pamoja. Na pia kwanza namshukuru ndugu yangu Uncle Simeon kwa kunisupport. Nashukuru sana kwa ile kazi ambayo amefanya nzuri. Na wewe Chorea, wewe Chorea, hata Uncle Simeon ashakupatia onyo. Wewe endelea kutoa vitisho, endelea kuandika comment mbaya mbaya za matusi kila ukiona video yangu, tusi tu, haina shida. Wewe tusi, tusi kwa Kikuyu, tusi kwa Kiswahili, tusi kwa Kimeru, tusi kwa lugha yeyote ile yenye utawishi. Lakini haya yenye unaongea yote kwangu mimi ni kama ni zile dua za kuku ambazo zinajaribu kumfurusa mwewe, lakini bado mwewe haendi, anang'ang'ana mpaka anaenda na mtoto ya kuku. Hiyo sasa ndio naweza nikakwambia mimi niko hapa. Uncle Simeon tuko na yeye hivi. Jaribu ukuje sehemu hii, takuramba kama koni. Haya, ngoja sasa tuanze kuzungumza. Jana kila mtu alikuwa anangojea, yani tunangojea kabisa, tunasubiri kumuona Senior Dave. Lakini haikuwa hivyo. Ni mtu wake wa karibu, mtu wake wa damu, ni kama ni ndugu yake ama ni kazini yake. Kumbe ilikuwa ni kwake. Yule mwenye ameweka mwanafunzi kwa nyumba, amemfanya pipi mpaka amempa mimba. Hey! Tulia nikuambie. Senior Dave alikuwa ameota ndoto. Senior Dave akawa ameonyeshwa maono na Mungu. Akaambiwa tit for tat. It's a fair game. Mahali imefikia. Na mimi ninaona kabisa tit for tat, it will be a very fair game mahali ambapo tumefika. That is why mimi ninaambia Senior Dave na mashabiki wote mahali muko, hii safari tunamaliza. Hii safari tushafika ukingoni hivi. Kidogo tu tufuke. Tuanze sasa kurejoice, kupiga makofi, tuwe na raha. Maana sasa tuko karibu bandarini tunafuka. What am I saying it is? Ni kwa nini nasema hivyo? Huyu ndugu yake Chorea, Senior Dave, don't leave this gunia behind. Beba hii gunia, beba na mke wake, enda na yeye. Kufika kule, hii mtu msipeleke kwa seri. Hii mtu msipeleke kwa seri. Hata yule kazini yake ya juzi mwenye ako confused, anazungumza tu, anaongea tu. Angalia sasa, alisema na wapeleka kwa Chorea. Na hakuwapeleka kwa Chorea, akawapeleka kwa kazini yake ama kwa ndugu yake. Yule mtu ako confused, anaongea tu. But what I know, mkisachukua hawa watu wake sasa, watu wa karibu, compared na wale watu ambao Chorea amechukua, mtu wa karibu wa Senior Dave ni babake Senior Dave peke yake. DCI Njagi tu ni wa karibu kwa ile urafiki, lakini mtu wa damu mwenye amechukua ni babake Senior Dave. Lakini wewe ukishabeba huyu ndugu yake, ubebe huyo bibi yake, ubebe na huyo kazini yake, hey, I tell you, Chorea atakuja akiwa analia kama kibii. Wacha ile matusi yenye anatusi hapo. Atakuja akiwa analia kama kibii. Manake even the family. Unajua hakuna mtu mwenye anaishi peke yake on an island mwenyewe peke yake. No, never. Kila mtu yuko ako na familia. Nikuambie hata familia ikisikia kuwa watu wangapi, watu wanne wamechukuliwa, kisha na maana ni huyu dume hapa ambaye anajifanya yeye ndiye dume kweli ambaye ni Chorea. Hata familia itaresist, itasema hapana, hatuwezi. Sasa itakuwa imeingilia kati, wanamwambia hapana, kama uko na kile chao wapatie, na wao waweze kuachilia hao ndugu zetu. And I'm telling you, Chorea will forced to bring Papake Senior Dave, to bring DCI Njagi. Akishawaleta au wengine akina Champe na Elvis. Kwanza Champe sijui kama amekufa ama hajakufa, lakini kuna rumors, na ukumbuke lisemwalo lipo, kama halipo racha. Sasa kama Chorea, kama Champe hajakufa, kifo chake kiko karibu kinakuja. Manake lisasemwa na watu wengi wasasema, na yeye mwenyewe alisema anaenda kujiua saa 12 asubuhi. Ni hata nashangaa, hata saa hii tungekuwa tusaenda kukula mchele kwao, tumalizane na mambo yake, tumwambie rest in peace, rest in pieces, rest in pain, aende mahali anakoenda. Familia ikiingilia kati, Chorea atakuwa forced kumleta babake Senior Dave. Akisha warete hivi, Senior Dave, make sure, maana hawa watu wengine hawa kama yule kimsichana, by the way, that lady ambaye huyu ndugu yake Chorea ameweka kwa nyumba, ako yani roho safi tu, hajui chenye kinaendelea, yuko tu. Na venye alisaidia sana kuwasaidia kufanya uchunguzi hapo, yule mwanamke is very innocent, hajui kuna nini kinaendelea. Mtu kama huyo awe free, achilia yeye aende. Mukishatumia njia hiyo kupata hii nyang'au kubwa Chorea, hiyo nyang'au ipigwe marisasi yasiyopungua 6. Maana anasema yeye akuna roho saba kama paka. Ina maana akiweza kupigwa risasi moja, mimi sioni yule mtu akikufa, sioni yule jamaa akikufa. Na yule jamaa asipembelezwe. Yule jamaa akisafika hivi sasa, akisaonekana, wacha chake kiishe. Hata kama wengine watapaki huru, lakini yule jamaa chake piu kiishe. Kikisaisha hapo sasa tutarudi tukiwa na raha, tutafurahikia, maana kila mtu hapa anangojea ile siku ambaye ataona Chorea akiwa amewekwa ndani ya kofini, hata asizikwe na sanduku. Wacha achukuliwe, akatwe katwe zile viungo vyenye amekatakata watu wengi, akatwe katwe sirushwe huko baharini, samaki wa kule. Yeye pia ikiwezekana jiwe kubwa litafutwe, afungiwe, afungwe kwa hilo jiwe kubwa, achukuliwe kwa bahari katikati, aachiliwe, asinki kwenda chini na hilo jiwe, akutane na ile wanyama wa baharini hapo, yale masamaki makubwa papa na mengine huko, wakule wakule wakule, wamalizane na mwili yake, haishi. Maana yule jamaa ameleta shida. So mimi am hoping, hata kama yesterday tulikuwa tunangojea sana kumuona Chorea na hakufika, I'm hoping ako njiani anakuja, kwa sababu kile kitu Mungu amepromise hawezi akaachia hivyo, promise yake ikawa imeisha hivyo, imeenda hivyo. Uongo. Atakuja na siku zake zimehesabiwa, siku zake zimehesabiwa. I can tell you, anaenda kukuja hapa na mtaona akifa, na hivi karibuni that man will die, that man will die. Mimi hakuna kitu nitafanya kubwa, nitachukua gita yangu nimwambie jamaa, umesumbua sana, rest in pieces. Nitapiga wimbo, nitamwambia rest in pieces na hiyo mambo iishe. Senior Dave, Kazi unayofanya ni nzuri. Hata niliona huyu askari mpya huyu Robert, kazi pia anapambana, kazi nzuri sana. Hawa watu wanafaa kutuswa. But hayo tutazungumzia baadaye, sio yenye wametuleta hapa saa hii. Saa hii wacha tumalize tukisema hivi karibuni tutamuona Chorea akiwa amechorewa mchoro mzuri na akawa amerest in peace. Guy, not even resting in peace, resting in pain. Hiyo ndio ana deserve. My people, muwe na wakati mwema. Mungu awabariki. Kuanzia sasa hivi siku yenu yote iweze kuwa ya mibaraka.